Bwana, mimi naitwa Hamisi Mguta na katika pita pita zangu za kutafuta na kuzisaka habari katika jiji la Dar es Salaam nimefika katika eneo la Roya hapa Mwananyamala na tumekutana na vijana hapa, nafikiri ni mchanganyiko wa watu mbalimbali, mabodaboda. Tuzungumze nao hapa. Katikati kuna bonge moja la dongo hapa linalika hapa. Yani hizi bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Kilo ngapi hizi?
Kiongozi.
Bwana
Kilo 8 kaka.
Bwana.
Kilo 8 tena yenyewe umechelewa.
Hii ni sherehe au?
Hamna baba, ndo kawaida yetu.
Si ndo zetu kiumeni. Hapa ndo bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed bwana.
Mohamed. Hii ni combination ya boda boda, combination ya watu wa mtaani ama imekuwaje?
Ya boda boda ndugu yangu.
Mimi niambie imekuwaje? Huu ndio utaratibu upo vipi?
Japokuwa mimi sio boda boda, mimi fundi wao. Wakihangaika huko wakipata pancha wanakuja kwangu. Unaona jinsi nilivyo? Hebu niangalie kwanza.
Nakuona.
Unaona? Niko tofauti na wengine hao.
Kwa hiyo hiyo combination inakuwaje kwaje? Inachangwa, kuna mtu mmoja ndo anadhamini.
Hii nguvu ya buku ndugu yangu, hii nguvu ya buku.
Nguvu ya buku.
Ukitoa buku ndo mazingira kama hayo yanapatikana, dagaa kama hivyo, ugali kama hivyo fresh yani.
Kwa hiyo sasa hawa samaki fungu ngapi hao?
Samaki bwana fungu 15.
Fungu 15. Buku buku.
Elfu moja moja.
15 samaki.
Sasa hapa bwanangu, hapa mnajuaje hapa huyu hajachanga? Maana da. Kwa hiyo tagi.
Tunafusiana kuchanga endapo tukiwa tunaanza mipango ya kwanza kuupika ugali, lakini ukishapikwa hata kama hujatoa unaweza ukala.
Hata wewe ukitaka
Bwana, acha ninawe bwana. Acheni masiara bwana. Maji yako wapi?
Maji hayo huko.
Ngoja tunawe bwana Salumu. Hapa hapa Hata hapa bwana, ngoja tunawe.
Hata hapo na
Ngoja tunawe hapa na sisi tulisakata dongo, hii dongo la wanangu wa bodaboda.
Tumekaa tumefikiria au sio bwana? 2000 nayo nyingi, afu ukishangaa sisi tupo zaidi ya 50 hapa. Ukipiga 2000 mara 50 unapata shilingi ngapi? Kuna kama ngapi? 60 60, subiri basi 2000 mara 50 ukipiga hesabu. Kwa sisi tukipiga buku buku tukichanga 50,000. Ndio tumeona maskani wa vijana kama vipi sio kuna nazo mantilia au sio bwana? Buku buku nataka nionyeshe tunakula tunashiba poa. Asubuhi wenyewe tunapita wima, tunasubiri saa 7, sasa nyinyi mmechelewa sio bwana mazingira. Hapa kuna kwa mazingira dogo lile matano mazingira si unaona? Yaani leo wenyewe kuna watu wenyewe wadogo. Siku mnakuja mnakuta hapa mtiti, baridi kuna ugali 5. Mnaona zile meza mbili hizi zote zina shine, watu wenyewe hapa tumepungua.
Bwana, sisi tulikuwa tunapita tu hapa, lakini mwisho wa siku tulichokiona hapa inabidi tusogee tuje kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa haya masufuria mmenunua mnakodisha?
Tumezaliwa. Of course donei kama kawaida ni kutoka na haya mazingira, ametoa nyumbani mazingira mapema. Haya kama kawaida supu, yani supu ya mbuzi, supu ya kichwa ni poa, chapati za kwenda.
Namsubiri kwanza. Namsubiri kwanza. Twende taratibu. Kwa hiyo asubuhi kuna supu asubuhi ya kichwa cha ng'ombe.
Supu ya kichwa. Supu ya kichwa na supu ya nyama. Kichwa cha ng'ombe tunaenda kufuata kabisa Buguruni wenyewe. Hiyo haina shida, tunamaliza wenyewe, tunafuata kichwa mapema.
Mchana
Mchana kama hivyo ndivyo tunatoa. Usiku kila mtu kwao. Sufuria la supu hilo hapo. Unataka liona hiyo. Hiyo
hii ngoma imelika asubuhi. Hii ngoma imelika asubuhi.
Asubuhi.
Wale tuna vyombo vyetu kabisa kama unavyoviona.
Yaani kwamba tupate tabu kupata usafiri, usafiri tunao si wenyewe. Tuna gari kama ile pale ST, Uber, boda boda ndio kila chochote kile.
Hii donation ya hii supu inakuwa bei gani?
Hiyo donation kama kawaida bukubuku tu, kwani kichwa shilingi ngapi? Si mpaka tushindwe. Kichwa 25,000 tushindwe buku tupo ngapi? Tupate hadi 50 tumekwambia.
Kweli aliyegundua ngazi kweli ndio alikuwa anataka apate virefu.
Yes, ndio hivyo.
Sisi kazi yetu tunapika, afu kwenye kuchanga tunakuwa tutoi hela, tunaosha vyombo, tunapika fresh.
Nini mnaishi wapi? Maana inaonekana kwa jinsi ninavyokuona wewe sio bodaboda.
Sisi sio bodaboda, sisi tunauza matunda hapo, tunafanya biashara. Baadaye ukifika muda tunapika kama kawaida, tunaandaa vyombo. Afu ikifika muda wa kuchanga sisi hatuchangi. Wanachanga wenyewe, afu sisi tunapika kama kawaida, tunaweka mezani.
Wapishi wanakula ofa. Wengine hapo mnafanana ni mapacha eh? Ndio. Wewe nani?
Doto.
Doto. Bila hata kuuliza.
Taratibu sasa hivi una mwezi toka utaratibu uanze. Ilikuwa tu maskani bwana, change changeni bukubuku bwana, tuchonge hata ugali hata yani kilo moja hivi. Ikaanza kilo moja, wengine kwa wana kwenye mgahawa wanachukua chakula, lakini mwisho wa siku naye bana, ngoja mjaribu, akijaribu ameona la, naye amechangia kesho kilo 2, 3. Sasa hivi mpaka sasa hivi tunapofikia sasa hivi huu mwezi sasa hivi napigwa hadi kilo 9, kilo 10.
Na fungu za dagaa ndo tunatumia, hatupiki roast la mchuzi. Dagaa tunaenda kununua bukubuku fungu 15, fungu 18, 20 na kapeti tunakula.
Na kuna jamaa kaniambia siku ya Ijumaa bado tunapiga biriani hapa.
Siku ya Ijumaa bado tunapanga kupiga biriani. Ile Ijumaa hii tulipika wali, ila tunataka kupiga biriani, ila bado mpishi wa biriani tatizo sababu zote hapa hapo boda boda tu.
Mimi na hapa ninapoishi nitakuja kukaa huko Mwananyamala. Kwa hiyo sasa wewe sio boda boda.
Mimi sio boda boda ila yani mimi sio boda boda, ni sio ni popote kote, mimi ni MC au presenter ya. Kwa hiyo MC au presenter wote na present.
Ila huku ni kitaa chetu.
Hapa ndo nyumbani.
Kwa kaona bora tujumuike na washikaji. Ikifika wakati wa kula
Mimi hapa ni mwanzo mwisho baba, mimi niko hapa anytime.
asubuhi tunapiga supu kama kawaida.
Asubuhi mimi siwezi kuamka asubuhi, mimi kwangu ni saa 7 kwenda huko.
Sasa jamaa wanakuwa wanakula supu asubuhi sana ni.
Asubuhi wao ndo wanakuwa sababu sasa wanaamka mapema. Mimi kazi zangu zinafanya usiku za MC. Kwa hiyo nikilala saa 12, nikilala saa 11, mimi kwangu ni mdao saa 7 ndo nakuja maskani. Kija maskani nakuja kutoa donei, inapigwa, mimi hapo nakuwa nashaishi muda huo.
Mimi nipinge ni nani bwana? Ila nitajitahidi nihame ninapoishi nije kukaa na washikaji kuniwe napiga done.
Uzuri hapa ni roho ya.